Ni mapema sana leo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Insta story ameshare picha hiyo akiwa na Chris Brown. Hii ni surprise ya aina yake ambayo imeweza kuwavutia watu wengi sana sana baada ya msanii huyo kutoka mbuga za Tandale kushare picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Insta story mapema hii leo. Unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification.
Kila kukicha anafanya mziki wa kibiashara kupata pesa, afanye mziki kama starehe kama wengine. Video kali anaachia, ukiangalia hata ufuatiliaji na mashabiki wengi.
Sasa ni zamu ya Afrika Mashariki ambako Chris Brown anaenda kumshirikisha Diamond Platnumz katika wimbo wake ambao utatoka 2026. Sasa tayari Chris Brown amekwisha ingia kwenye mfumo wa Diamond Platnumz na tayari wasanii hawa wamekwisha ingia studio kama ambavyo mtazamaji unatazama hapo katika picha hiyo ambayo nimekusogezea hapo. Na mashabiki wa WCB wameweza kumpongeza Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ya kushirikishwa katika wimbo wa Chris Brown. Kwa upande wa Afrika amekwisha fanya kolabo na wasanii wawili, Davido, Wizkid, na Diamond Platnumz atakuwa ni msanii wa tatu kutoka Afrika Mashariki kushirikishwa na msanii huyo nguli wa muziki wa R&B kutoka nchini Marekani. Na hii ndio ilikuwa kiu kubwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa upande wa Marekani, wasanii ambao wamefanya wimbo na Diamond Platnumz kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa upande wa Jason Derulo ambaye aliwahi kutamba na wimbo wa Wiggle Wiggle akimshirikisha Snoop Dogg, tayari amekwisha fanya wimbo na Diamond Platnumz katika remix ya wimbo wa Komasava. Lakini pia yupo rapa YG ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz katika wimbo wake wa Street Love. Wimbo huo pia uliweza kufanya vizuri. Mwezi uliopita Diamond Platnumz amekwenda kung'ara katika album ya mwanadada Ciara kutoka nchini Marekani, wimbo unaoitwa Raw, na mpaka sasa hivi wimbo huo umekwisha tizama na views zaidi ya milioni 6 mpaka sasa hivi. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia rapper Rick Ross ambaye alifanya naye wimbo unaitwa Waka Waka. Chris Brown ameingia katika mfumo wa mwanamuziki Diamond Platnumz kama ambavyo Diamond Platnumz nadhani mwaka juzi pia aliweza kulizungumzia hilo kwamba wasanii wa Marekani sasa hivi wameanza kuingia kwenye mfumo wake. Hii inadhihirisha ni namna gani Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kwa upande wa Afrika, na hii ndio sababu ambayo wasanii mbalimbali kutoka nchini Marekani wamekuwa wakionesha kivutiwa zaidi na mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania, namna ambavyo anafanya vizuri. Huu ndio ukubwa wa mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Amewapa ajira wasanii wengi kutoka Tanzania, wanapata fedha nyingi sana kutokana na njia iliyochongwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Haya ni moja tu kati ya mafanikio yake makubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akijivunia zaidi usanii kutokana na talent aliyokuwa nayo, lakini pia Diamond Platnumz ametengeneza wigo mpana wa kujulikana na wasanii mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, nchi tofauti tofauti wamekuwa wakimtazama Diamond Platnumz kwa jicho la tatu, kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni kioo na mfano wa kuigwa usanii kwa wasanii mbalimbali. Lakini pia Tiwa Savage alikuwa akihojiwa na podcasting ya kituo kikubwa tu nchini Marekani. Aliweza pia kumpa maua yake Diamond Platnumz namna ambavyo anaipresent Afrika kutokana na upambanaji wake katika sanaa ya muziki barani Afrika. Na siku za hivi karibuni Diamond Platnumz aliweza kupata shavu la kushirikishwa na mwanadada Ciara kutoka nchini Marekani ambaye alishawahi kufanya wimbo na Chris Brown, na mwaka jana Diamond Platnumz akifanya vyema pia kuonekana akimpa shavu Jason Derulo katika wimbo wake wa remix ya Komasava, ambao pia tulimshuhudia pia kuona Chris Brown akiufanyia challenge wimbo huu wa Komasava wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na Ciara pia ni moja kati ya wanamuziki wakubwa nchini Marekani ambao waliweza kuvutiwa na kipawa cha msanii huyo Diamond Platnumz na kulazimika kumpa shavu katika wimbo wake wa Low, huku Tyga akiwemo humo ndani, lakini pia Busta Rhymes mtu mzima akionekana humo ndani kwenye albamu ya Ciara. Lakini pia kwa upande wa Sallam SK amethibitisha hilo kuwepo kwa kolabo hii ya Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz. Nadhani sasa tutarajie kuona tuzo za Grammy zikidondoka nchini Tanzania kwa mara ya kwanza. Nyimbo za Diamond Platnumz ambazo ameziachia mwaka 2025 zote ziliweza kufanikiwa kuingia trending katika mtandao wa YouTube, na wimbo wake wa mwisho ni wimbo wa Sasampa ambao Diamond Platnumz alifanikiwa pia kuwashirikisha wasanii watatu kutoka South Africa. Haya ni mafanikio makubwa kwa upande wa Diamond Platnumz mara baada tu ya kuachia wimbo wao wa Sasampa ambao umekuwa na mapokezi makubwa sana sana hususani kwenye all digital platform mbalimbali za hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Nadhani imeweza kumuongezea nguvu zaidi ya kupambana kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia wasanii kutoka nchini Nigeria akiwemo Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy. Ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa kinoma noma. Sasa ni rasmi Chris Brown ameingia katika mfumo wa mwanamuziki Diamond Platnumz kama ambavyo Diamond Platnumz nadhani mwaka juzi pia aliweza kulizungumzia hilo kwamba wasanii wa Marekani sasa hivi wameanza kuingia kwenye mfumo wake. Sasa tayari Chris Brown amekwisha ingia kwenye mfumo wa Diamond Platnumz na tutarajie ujio wa ngoma yake mpya ambayo Diamond Platnumz atakwenda kuonekana katika wimbo huo wa Chris Brown, na tayari wasanii hawa wamekwisha ingia studio kama ambavyo mtazamaji unatazama hapo katika picha hiyo ambayo nimekusogezea hapo. Na mashabiki wa WCB wameweza kumpongeza Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ya kushirikishwa katika wimbo wa Chris Brown. Diamond Platnumz atakuwa ni msanii wa tatu kutoka Afrika Mashariki, na hii ndio ilikuwa kiu kubwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Lakini pia mtazamaji, unaweza ukaachia komenti yako hapo chini kuhusiana na uchambuzi huu ambao tumeufanya siku ya leo kuhusiana na Diamond Platnumz akiendelea kuwaburuza wasanii wote hapa nchini Tanzania. Msanii ambaye amekuwa akisoma alama za nyakati, anajua ni wakati gani ambao anaweza kuwapa burudani mashabiki zake kuhusiana na muziki ambao anaufanya. Sasa hivi Diamond Platnumz game limekubali kwa upande wake na ameendelea kuachia midundo ambayo inaenda duniani.